Tutakapofika mwaka 2030, Rais Samia anapomaliza muda wake kwa mujibu wa utamaduni na katiba ya chama chetu cha Mapinduzi, tunapomsindikiza kwenda nyumbani, ataacha jumla ya ekari milioni 8 za umwagiliaji katika taifa letu. Mwenyezi Mungu ametujalia neema, ametujalia Lake Victoria, ametujalia Lake Tanganyika, ametujalia Lower Ruvuma, ametujalia Rufiji. Maeneo yote haya tumeshatangaza kandarasi za kufanya utafiti wa kina ili tuweze kujenga miradi ya umwagiliaji. Hii ndiyo mwelekeo tunaokwenda mwaka huu wa fedha. Na mimi nitumie nafasi hii, wakulima wa nchi hii, naomba hii kamati isimame tena, kamati ya kilimo na makamu mwenyekiti yuko pale. Ninawashukuru sana sana sana. Fedha ni ndogo, mahitaji ni makubwa. Mimi siri yangu ni kamati yangu ya kilimo. Hawa ndio wananisaidia pamoja na kamati ya bajeti kuhakikisha kuwa tunapata fedha kwa ajili ya uwekezaji kwenye sekta ya kilimo. Nawashukuruni sana mbele ya Watanzania. Tunapowekeza fedha kwenye sekta ya kilimo, maana yake dhamira ya serikali na rais wa awamu ya sita ni kuondoa umaskini. Tulianza skimu ya kutoa ruzuku mwaka jana msimu wa kilimo. Uzalishaji tunatarajia mwaka huu mahindi yanaweza yakafika wastani wa tani milioni 9 mpaka milioni 10. Litakuwa ongezeko la karibu ya asilimia 30 40 ya kile tulichokizalisha miaka 2 iliyopita. Na hiyo sio uzalishaji wa mikoa yote, kwa sababu kuna mikoa haikupata mvua za kutosha. Serikali kuanzia mwaka kesho tunazindua, kuanzia mwaka huu wa fedha tunaanza program tunayoiita Mkulima na Kisima. Tutaanza utaratibu wa kuwachimbia visima wakulima katika nchi yetu. Hii ni safari ndefu. Ninafahamu wakulima wa tumbaku msimu uliopita mlibeba maji kwenye maroli. Serikali imeamua kuweka fedha kuanza kuwachimbia visima na kuwawekea mtandao wa umwagiliaji wa ekari 2.5 kwa kila mkulima mdogo. Hii ni programu ya miaka 8, tunaamini tutalifikia lengo letu tuliloliweka. Lakini hatua nyingine, tutaendelea kutoa ruzuku. Tathmini ya kisayansi mwaka huu kwa mara ya kwanza toka tumepata uhuru, serikali inajua mkulima aliyenunua mbolea ni nani, anakaa wapi, anakaa kitongoji gani, amelima shamba la ukubwa gani. Mwaka huu tumetumia karibu tani 500,000, ni kiwango kikubwa katika historia ya nchi yetu ya matumizi ya mbolea. Ni maelekezo ya Rais tuongeze utumiaji wa mbolea kutoka wastani wa kilo 19 kwa hekta kwa mkulima, angalau tufike kilo 50 ili kuongeza tija ya wakulima wetu katika nchi yetu. Hizi ni juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita. Ninafahamu changamoto ya wakulima wa tumbaku. Mnakatwa fedha za kupanda miti, lakini vile vile mnakatwa na makampuni vile vile. Yaani kampuni anatakiwa apande miche 250, anakukata hela wewe, na wewe unakatwa vile vile kwa miche 250. Tutakaa na bodi ya tumbaku, tutaupitia mfumo. Tumeanza mabadiliko, matokeo tumeyaona. Mwaka huu tunavunja rekodi kwenye uzalishaji, lakini tunavunja rekodi kwa bei ya wastani ya wakulima. Mpaka sasa bei ya wastani ni dola 2.3. Hii ndio bei ya wastani, lakini wakulima wameuza mpaka dola 3, dola 3.1. Ninafahamu mna changamoto ya mabani. Mwakani tuna contract zitakazotutaka tuzalishe tani 200,000. Nimemwambia mwenyekiti wa bodi kwamba msiogope mikataba, sainini mikataba, na niwahakikishie mbolea za kupandia tayari tani 3,000 ziko ndani ya nchi. Mwezi huu zitaanza kusambazwa, na tumesha saini mikataba na waletaji wa mbolea ya NPK na mbolea ya urea ya kani na zingine. Na niwaambie tena, na nyinyi watumbaku mtalamba karuzuku safari hii kidogo. Mwaka jana najua hata mbolea mlizopandia kwenye mahindi mmelipa kwa bei kamili. Kwa uwezo wa Mungu msimu huu na nyinyi mtalamba ruzuku kama wakulima wengine wote.